Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikupe siri nzuri ambayo itakusaidia kwenye mchakato wa kumpata mchumba ambaye atakufaa na atakuwa anaendana na wewe na hakika hautoteseka kabisa kwenye mchakato mzima. Nataka nikwambie kwamba kwenye mchakato wa kutafuta mchumba usifocus kwa mchumba mmoja. Nikiwa na maana gani? Kwamba usimshikilie mchumba mmoja kama ndo kila kitu. Ameshatangazwa mme kabla ya mme, mke kabla ya mke, mtu wa kuishi naye kabla ya kuishi naye. Unaanza kumtreat kama mwanaume, unaanza kumwendesha, kutoa maneno au muda mwingine kuleta ugomvi, na wakati bado mtu ni mchumba. Maisha yako ili uweze kupendwa, kuthaminika na kuonekana ni mtu bora ambaye utapendwa ni pale unapomchukulia mchumba kama mtu ambaye bado anahitaji heshima, bado anahitaji maneno matamu, bado anahitaji kubembelezwa, bado anahitaji maneno ambayo ni kipindi kile mnaanza kutongozana, mkakubaliana, mkaaminiana, mkafanyana vitu vizuri vya kumvuto. Hicho kipindi chote cha uchumba, ili aweze kumpata mtu au tayari kujitoa kwa ajili yako, lazima akute mazingira ya hivyo. Lakini nazungumzia hayo ya mapenzi, kujitoa, kufanyaje, sio kwamba unajimwaga unaanza kusaidia mara mpa hela mara nini, hapana, ila kuonesha ile pasenti ya upendo, ile pasenti ya kutoonekana ni mtu ambaye unaanza kumnyima uhuru, kuvuka mipaka. Ila ninachokizungumzia, lazima uwe na pasenti kubwa ya kumpa uhuru, nafasi, lakini kujiona huru, kufanyiana vitu ambavyo vinatoa furaha ila sio karaha kwenye maisha ya mwenzi wako. Ile kumwonea wivu, kumbanabana, kumsumbua, kufuatilia simu zake, kuzidi kumnyanyasa, kumtukana, kumlaumu, hayo ni mambo ambayo yataharibu tu ule uchumba. Acha hayo mambo, leta upendo, jali hisia za mwenzi wako, ishi maisha ya upendo, furaha. Hicho ndo kitakuwa ni tiketi kikubwa sana ambacho kitaleta ndoa iweze kutimia na kirahisi tu uweze kuoana. Nawapenda sana. See you on the next lesson.